Twende, twende wamama, twende tusukume kazi ya.
Twaswakelwa, twaswakelwa.
Taswakelwa nangeke.
Mabenga bote.
Aunejala omwe. Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV Faith in Tomorrow. Kama kawaida yetu tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, jijini Uvira. Leo hii kama unavyoshuhudia nyuma yangu, kuna watu ambao wako hapa wanafurahi kutokana na kanisa ya Clapham Baptist Church inayopatikana nje ya nchi. Wamejitolea kutuma mizigo yao hapa jijini Uvira ili kusaidia watu ambao wako hapa kupitia shirika la Bucket of Love, ndio ambao wanaishi hapa na ndio ndipo wanaosambaza kazi hizo ama wanaosambaza mizigo hiyo kwa walengwa wao. Kama unavyoshuhudia kwenye AC Company TV, Faith in Tomorrow ama chaguo la wengi, maana hii ni chaguo yetu wote. Nina imani kuwa vingi utavishuhudia hapa kupitia mwanzo mpaka mwisho, jinsi gani watakavyogawa mizigo hiyo, maana kuna mavazi, kuna viatu, kuna sabuni, kuna manguo za watoto pia na za baba, kuna pia hata blanketi za kujifunika ambazo ziko hapa, watu watapata nafasi ya kuzipokea. Endelea kuungana nasi AC Company TV ili upate matukio yote mwanzo mpaka mwisho.
Wow. Naitwa La Blonde Divine Mariana, mtangazaji kutoka AC Company TV. Na hii ambayo unaiona ni AC Company TV ambayo ni chaguo la wengi.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao hii ungwa nitenda yes. Tena misao yenye maanake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Ule, Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esobolchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela pate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no. Usanga meshi na baete ya lunusuku taili ya lunusuku na habari zenye ziko sire, zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Hapa tunakuja hapa kwa ajili ya msaada yenye ilitumwa na kanisa la Clapham Baptist Church. Inakuwa kwa nje ya nchi, huko nje ya Afrika. Walijitolea wana kanisa wakasema kwamba wanataka kusaidia na mchango wao kidogo yenye walipata kwa rambirambi kwa haraka, bakaona wasichelewe kutuma hiyo mchango. Njoo leo tuko hapa na wamama wachache hapa wanafika 40. Wamama na wababa tunachangana hapa ili wapokee hiyo msaada.
Na labda walituma mizigo gani na gani haswa?
Hapa ndani kuko Pepsoda, kuko savon, batu ya Bujumbura nao balituchangia savon, kuko brosa damu, takuta ka brosa damu ule, kuko benye batakuta ndani viato, manguo, bulengeti, shuka. Hiyo yote ni michango yenye balichanga changa kule ili wasaidie wana memba wenyewe kapo walipatwa na mafuriko hapa Uvira. Walipita katika shida mafuriko.
Ndio tunaona unavalia t-shirt ya Bucket of Love. Unaweza ukatuambia Bucket of Love ni nini?
Ndio hii shirika ni yenyewe kwa hapa Uvira inatumika, sio ya mara kwanza, inakuwa turu ya ine hii. Tunaleta misaada juu ya wanamemba wenyewe walipatwa na mafuriko. Donc ni mara ya ine, sio ya mara kwanza. Na hii shirika ni watu wa upendo, wanasaidiana huko nje juu ya kutumia watu misaada fulani. Lakini leo ni kanisa fulani ilijua habari za Bucket of Love, zikasema watapitia ku Bucket of Love ili wapate kusaidia nao.
Ndio.
Sawa.
Ndio, na hii ambayo mmeifanya leo inakuwa mara ya ngapi?
Inafika mara ya 5.
Mara ya tano sasa.
Ndio.
Labda tuseme kama kuna namna basi wangeanza kugawa mizigo.
Ndio tunataka kuanza kazi kama vile kawaida gisi mizigo ilifika. Okay.
Mtazamaji, muda sasa wa kugawa mizigo umeanza. Kama unavyoona anayeanza hapa ni baba anaitwa Njale Pierre, na ambaye atapokea nafasi yake ni mama ambaye ni mke wake, maana yeye mzee mwenyewe anaugua. Labda una neno la kuzungumza?
Tunashukuru.
Ndio. Kwa hao ambao wamejitolea kuwasaidia, maana sio kila ambapo yuko nje anakuwa anatolea kusaidia watu wa Afrika.
Sawa, tunashukuru sana juu iko mahopitali.
Ndio. Okay, tunashukuru pia. Okay.
Mimi naitwa Kashindi Shabani.
Ndio. Tunaona kuwa nawe pia uko katika wale ambao wamepata huu msaada ambao umetoka katika kanisa la.
Ndiyo, nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kupata hii msaada. Mungu atusaidie tupate tena ingine angalau.
Ndio. Kwa hao ambao wako nje wanakuwa wanasahau kutuma misaada Afrika, lakini hii kanisa ambayo imejitolea kuwasaidia, neno gani ambalo unaweza kuwaambia?
Sisi tunashukuru kama kanisa ndio inatupatia hivi. Shukuru Mwenyezi Mungu atusaidie tena tupate angalau na tupate hii msaada yenye tunapata leo na bamama bote na bababa.
Tunashukuru pia.
Asante.
Okay. Mtazamaji wetu, kama ulivyotoka kumsikia mzee hapo ambapo yupo. Jambo kaka.
Jambo sana.
Labda ungejitambulisha kwa majina.
Mimi na jina langu naitwa Mauridi Mwaka. Antuka nashukuru sana kwa hii kazi yenye banatusaidia na wenye balituma hii baendelee, na Mungu abasaidie sana kukazi biko banafanya kwa kusaidia watu, na baendelee kusaidia pia hata kidogo kidogo ya kukuwa nalisha watoto. Mungu abasaidie kwenye biko. Tunashukuru sana na bazazi wote bebiko hapa, antuka tunashukuru si banaume, asante.
Okay. Mtazamaji wetu, kama unavyoona nyuma yangu watu wanapokea vitu vyao. Acha nikwambie tu kuwa kitu ambacho watu ambao wanaopokea hapa sasa hivi ni wale walengwa ambao walikumbwa na mafuriko. Kuna pia wazee ambao hawajiwezi ambao wako hapa. Hivyo basi kama unavyoona bibi ambaye huyu anakuja kupokea. Unaona kama unavyoona mzigo wake huo hapa. Jambo bibi.
Jambo.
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 Labda kwa majina.
Naitwa Rosa Bilombele.
Ndio. Tunaona na wewe pia uko katika wale ambao wamepokea mzigo huu. Labda wewe una lolote lile la kuchangia.
Nilemo kabisa, nilemo na shukuru ikana wikana. Hasaka bino hachwe binge. Batuhelunge bamana batata. Eba olele nkanisa umabuka eba olele. Na bula bose butwa osa batu atelechi.
Okay, toka nyamanga sana.
Amena. Twakanya ma twakanya. Tata twakanya ma twakanya.
Okay. Mtazamaji wetu kutoka jambo.
Jambo.
Labda kwa majina.
Majina.
Unaitwa nani?
Jaina.
Tuna leo na wewe pia umepokea mizigo kutoka nje. Labda neno lako ni lipi kwa hao ambao wamejitolea kuwasaidia?
Asante, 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 asante.
Okay. Okay. Jambo.
Jambo.
Labda kwa majina ungejitambulisha.
Mimi naitwa Uda Sango.
Ndio.
Ninashukuru sana.
Ndio.
Hivi.
Ndio.
Nashukuru sana kwa rafiki zangu kwa kitendo kwa tusaidia kimaisha, na hivi tunalomba msaada tusaidie na kamsaada kamtai kakuchuuza. Mungu awabariki kabisa, waendeleshe maisha mema, hata siku ingine watukumbuke. Amen.
Okay, amen. Okay, jambo.
Jambo baba.
Mzigo wako. Labda ungejitambulisha kwa majina.
Mimi naitwa kwa jina Mawazo Elizabeth.
Ndio.
Mimi nasema Kifulero lakini.
Sema, haina shida.
Mimi naitwa kwa jina Mawazo Elizabeth. Nashukuru sana nasima bwenene bewote bagatugirira. Higulu buno kalanga turustani tugalonga bino bintu. Kweri urema bagashanire nabatabale nabahembe balonge bindi kandi bakatutabale kanji. Higulu tukolambona yabereka tunakisaba mao batindaga. Kuko no kutwabalonga kandi Mungu abatabale babutaishe bote banyina abagishe mukisindu yoshi atesha maya bagashanire. Kongwa kuno nyamuombeza bino urema amtabale atagueshere butazira abe kumana Mungu isiku zoshi na nitu tubatu twakizibahunira Mungu akizibatabala. Asante sana.
Dada Kongwa.
Kongwa baba.
Jambo.
Asante. Mungu akubariki, muendelee na kazi. Tunashukuru sana kwa hivi vyenye mnatupa. Mungu amsaidie. Amen.
Amen.
Okay, jambo dada.
Jambo sana.
Labda kwa majina ungejitambulisha kwa wasio kufahamu.
Mie kwa majina naitwa Sakina Alimasi. Nashukuru sana kuona bamama yetu banatukumbuka. Mungu ababariki sana kwenye balitoa, Mungu awazidishie ili siku ingine wapate kutukumbuka tena kwa hii msaada walitutumia. Mungu awabariki. Na tungeliwasihi zaidi wangeweza kututumia hata kamtai kakuchuruza hata budogo budogo juu ya kuwa najisaidia mu mabitu mbalimbali.
Kwa wale ambao wanaowafuata sasa hivi na labda wanaweza kuwa na nia ya kuwatumia msaada, nini ambacho unaweza kuwaambia nao pia?
Mungu awabariki na wafungulie milango ya baraka huko kwenye bako, na Mungu azidi kubalinda ili bapate kuwa natusaidia na kutukumbuka kama hivi.
Asante, asante pia.
Asante.
Jambo.
Jambo,
Labda kwa majina unaitwa nani?
ninaitwa Suzana Naloke.
Unajisikiaje kupokea mzigo huu leo?
Nafurahi sana, ninafurahi sana, naona mzigo, nafurahi sana. Mungu awasaidie, au anatusaidia kwa leo, Mungu awasaidie na awajazie baraka wapate wengine.
Kado. Mungu abasaidie, Mungu abashidishie, abaongeze miaka na ongeze kazi yenye bako banapata emo. Na bazidi kutukumbuka na kutupatia hata kamtahe, tuko tunahangaika mu mashamba yetu kupanga. Tunasema Mungu ababarikie, asibaachililie na Bwana asifiwe. Amena. Mimi Tabu Sela.
Okay, mtazamaji wetu wa AC Company, kama unavyoshuhudia wamama wanavyotaka kuwa na shukuru mara kwa mara na kuwaombea nyinyi ambao mnakuwa mnajitolea kutoa msaada, kuwa na waombea mara kwa mara. Jambo mama, jitambulishe kwa majina.
Jambo kaka. Mimi naisha kwa jina ya Mama Leoni.
Tunaona leo nawe pia umepokea mzigo wako, labda unaweza ukawa na neno lolote kwa hao ambao wamejitolea kuwasaidia.
Miko nashukuru sana kwa wamama ambao wamejitoa kwa ajili yetu, wamekuwa na hamu na kiu ya sisi watu wa Afrika, kwa kazi ambayo tumeshida ambayo tumepata huku. Mungu awabariki sana, Mungu awafungulie milango ya mahitaji yao nao kula wajibu, ila sisi watukumbuke. Na zetu tupata hata madawa makuta kwa kuwa na churuza, kwa sababu tusitegemee mbali tunategemea sisi wenyewe kwa nguvu zetu, kwa kutafutia watoto angalau kidogo.
Asante.
Mungu asante.
Okay. Tate, ndio unapokea kamzigo kako?
Napokea, nashukuru sana, Mungu ambariki. Napika asanti, Mungu ambariki na waendeleshe hiyo kazi Basichoke kwa kutenda mema. Sasa tunashukuru Mungu sababu panatukumbuka. Nashukuru sana sana sana, sijui niseme nini, lakini mafuriko tena iko nakuya Tanganyika tena napanda, hatujue tutafanyaje. Mlongwe tena alifanya fujo tena siku hizi, lakini baendelee na kutuombea Mungu na basi tuache kabisa, babu anatukumbuka kila wakati. Nashukuru sana
Ni neno gani unaweza kumwambia, unaweza kaiambia kanisa ambayo ilijitolea kuwatumia hii mizigo?
kanisa bazidi kutuombea.
Ndio.
Kutuombea ni neno muhimu. Watuombee sana sana, tuko mshida huko.
Haya, na nyinyi pia mnapata nafasi, mnakuwa mnawaombea.
Na sisi tunabaombea sana, sisi tuko tunabaombea na Mungu ababariki kwa hapo penye anapata, baendelee kabisa, Mungu aendelee kuwabariki kwa kazi ambayo biko wanafanya.
Amen. Mtazamaji wetu wa AC Company, kama unavyoshuhudia wamama wanavyokuwa wanatoa malalamiko yao, wanaonyesha kuwa mpaka sasa hivi wanaomba kamtaji ili wao wanazidi wao wanajitegemea wenyewe kuliko kutegemea kila siku kupewa, lakini wakipewa kamtaji wanawafanya wao kuwa wanatafuta na kutafutia watoto wao jinsi ya kula. Jambo, labda kwa majina ungejitambulisha.
Jambo, kwa majina naitwa Gisele Reda.
Ndio. Wewe ni mama wa watoto ama ni binti?
Mimi ni mama wa watoto wawili.
Ndio. Tunaona pia na wewe pia umekumbuka katika wale ambao waliopokea mzigo.
Ndiyo, nimekumbukwa.
Ndio, labda unaweza ukawa na neno lolote la kuambia hawa ambao wamejitolea kukusaidia.
Nawatakia mwaki, tunasema asante sana. Mungu awabariki sana. Waendelee na hii moyo ya hivi kutolea kutukumbuka si watoto tulifia na mafuriko. Mungu awasaidie sana na si wazidi kutuombea. Mungu awasaidie tu sana, tunashukuru tu sana tena sana zaidi ya sana.
Ndio. Haya, asante.
Papa
Kwa majina labda ungejitambulisha.
aitwa Mama Kibwe.
Ndio. Labda leo na wewe pia umekumbukwa kupokea hako kamzigo.
Nasema shukurani sana, na mahali palipotoka paongezwe, ila tunatarajia tu kupata kale kamzigo kwa kutusaidia kusaidia jamaa, ile angalao ya kusaidia jamaa. Lakini tunashukuru sana kwa kazi wamefanya. Mungu aendelee kuwabariki Kusudi waendelee kutufanyikisha na shie gisi wanatufanyikisha leo.
Okay.
Tunashukuru sana kwa hii.
Asante. Jambo, kwa majina,
Jambo sana papa. Kwa jina naitwa Bilombele Mwavita.
labda na wewe pia umepokea mzigo.
Ndiyo, nimebahatisha na nishukuru sana. Mungu awabariki sana tena, Mungu awazidishie na watukumbuke tena siku ingine. Jo, tunahangaika tunalala nje, maki tunateseka sana, kile tuna mwiyo mzigo ulikuya tunaufurahia tena sana tena sana, na Mungu endelee kuwabariki kwenye mzigo ilitoka hii kanisa. Mungu aibariki juu siku ingine ipate vingine vitatupatia tena.
Okay.
Amen.
Jambo, labda kwa majina ungejitambulisha.
Jambo, mi naitwa Mapenzi Sifa.
Ndio, na wewe pia umebahatika kupokea mzigo naona.
Ndiyo, nimebahatika kupokea, nashukuru sana sana tena sana, sababu sisi wenye watoto tuna haja ya hivi sana, juu watoto wako buchi, manguo iliendaka endaka na maji kuhangaika sana kabisa, lakini tunawaombea Mungu awabariki sana.
Okay, asante.
Ndiyo, tunawatakia tupatie mtai.
Ndio. Jambo, kwa majina labda neno gani unaweza kuwaambia hao ambao wamejitolea kukusaidia leo?
Jambo, naitwa Nabusoka Mangaza. Shukuru Mungu sana, Mungu awabariki, awazidishie. Na ya maana tu atupatie mitai tujitegemee wenyewe. Atusaidie, atupatie mitai tujitegemee wenyewe. Kwa kuwa Waswahili wanasema afadhali kufundisha mtu kuroa kuliko kumpa samaki. Tunahitaji atusaidie mitai, tujitegemee wenyewe. Asante na Mungu awazidishie na afungule milango ya mafanikio kwao.
Ndio, asante pia. Mpenzi mtazamaji wa AC Company, kama unavyoshuhudia hawa mama wote ambao wako hapa ni zaidi ya mama 40 ambao wamepokea mizigo kutoka huko nje kwenye kanisa la Clapham Baptist Church ambayo inapatikana nje ya nchi. Na hawa mama ambao wako hapa, wamama mjambo?
Jambo.
Wamama mjambo? Jamani, hii kanisa ya Clapham Baptist Church ndio imewatumieni mizigo, na kama kuna lolote, kama kati yenu sijasikia hata mtu anaimba jamani. Kama kuna mtu ana kanyimbo basi angekuja aimbe. Nani? Nani?
Mama twende, twende wa mama twende, tusukume kazi ya Bwana. Twende, twende wa mama twende, tusukume kazi ya oh wa mama twende, twende wa mama twende, tusukume kazi ya Bwana. Twende, twende wa mama twende, tusukume kazi ya oh Uvira twende, twende Uvira twende, tusukume kazi ya Bwana. Twende, twende wa mama twende, tusukume kazi ya Bwana. Wa mama twende, twende wa mama twende, tusukume kazi ya Bwana.
Mama, labda una maoni ambayo unaweza kusema kwa kanisa hili la Clapham Baptist Church.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuna furaha kubwa sana wamama wa Uvira. Tumeshukuru sana wakati ambao mmefanya nyinyi wamama wa huko nje. Tunasema asante sana. Mungu wetu wa mbinguni wajibu na nyinyi kuna mtashi kula wajibu. Tumepata shida mafuriko na leo mmetukumbuka. Lakini tunakuwa na hitaji kubwa kutegemewa sisi wenyewe. Tulikuwa na hitaji kupata hata kakangalao kadogo kama vile kapesa. Hata some kutoka barabara tunachuruza malengalenga mavitu gani ili tulishe watoto. Bwana asifiwe.
Mpenzi. Naswakelwa nangeke. Taswakelwa nangeke. Awenenjala omwe. Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, najua nyimbo na hivyo vyote ni kutokana na furaha ambayo wamama wamepata siku hii ya leo. Kwa burigo buno.
Wembulu. Wembulu.
Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe kiko na mwisho. Kama unavyosikia burudani zote hizo ambazo zilikuwa napigwa hapo kutokana na furaha ambayo wamama wameipata baada ya kupokea mizigo yao kutoka kwenye Kanisa la Clapham Baptist Church inayopatikana nje ya nchi. Hawa mama wote waliokuwa wanaimba hapa ni wamama wa Uvira. Maoni yao wamesema kuwa leo wanaweza kapenda wao wanajitegemea wenyewe kuliko kila mara kuwa wanategemea vitu ambavyo vinakuwa natoka nje. Wanaweza kaomba muwasaidie kamtaji. Wewe mtazamaji wetu ambaye uko unatutazama sasa hivi kupitia namba hizo ambazo zinapita chini, zuka tu contact ili ukutane na wamama hawa ambao wameonyesha furaha yao waliokumbwa na mafuriko, maji ya bahari yamepanda, pia vile vile maji ya mto Mulongwe yamesababisha watu wengi kuuawa na pia kukatiza kwenye mitaa, ila baadhi ambao waliopona ndo hao ambao tuko nao hapa ambao wamepokea mizigo yao hii leo. Hivyo basi nikumbushe tu kuwa ulikuwa nami mbele ya kamera Asumani Rosha, nyuma kamera yupo bosi wangu mkurugenzi wangu Abema Charles. Tukutane kwenye vipindi vingine vijayo kunako majaliwa.
Hello everybody, my name is Joseph Nuru Joza, journalist of AC Company TV. The station TV which you watch is AC Company TV, Chaguo la Wengi. All you're welcoming.